Basi jambo la ajabu kabisa, kuna mtu daku yake yeye ni baada ya Isha, akishakula hiyo ndio daku yake hiyo. Wenyewe wakaambizana hasa, njoeni tule daku. Akitoka tarawehe saa 4 ndo ala daku, eti daku hiyo. Daku ina wakati wake bwana, ni ule wakati sahur, kama alivyosema Allah, wabil ashar hum yastaghfirun. Ni wakati maalum, sio saa 2 saa 3 waita daku. Ita chakula hicho ni chakula cha asha ambacho wewe mwenyewe kila siku unakula hata kabla ya Ramadhani. Baada ya Isha unapata msosi wako uenda kulala huko. Ita hivyo tu chakula cha asha, lakini sio daku. Daku ina wakati wake maalum kule mwishoni kabisa mwa usiku.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Biidhnihi alkarim, tunaendelea na daura yetu ikiwa tuko ndani ya mwezi 4, tarehe 4 ya mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha mpaka hapa tulipofikia, na tuendelea na darsa zetu. Leo insha Allahu taala tutaanza kusoma maneno ya Sheikh hafidhahullahu taala aliposema katika maneno yake, mimma yushra'u lis-sa'im, mimma yushra'u lis-sa'imi, miongoni mwa yale ambayo yamewekwa katika sheria kwa mfungaji, ai miongoni mwa yale ambayo ni ya sheria kwa mfungaji. Mimma yushra'u lis-sa'imi, miongoni mwa yale ya kisheria kwa mfungaji, kuwa hayo ni mambo ya kisheria mfungaji kuyafanya. Kisha Sheikh akasema, awalan, jambo la kwanza, asiwak mashru'un lis-sa'imi wa mustahabbun 'inda kulli salatin wa 'inda kulli wudu'in. Jambo la kwanza Sheikh akalitaja akasema, asiwak, mswaki. Jambo la kupiga mswaki kwa mfungaji ni jambo la kisheria. Awalan, jambo la kwanza, asiwak, kupiga mswaki, mashru'un lisaimi, ni jambo la kisheria kwa mfungaji. Wa mustahabun inda kulli salatin, na ni jambo lenye kupendeza kila wakati wa swala. Kwa maana ili jambo la mtu kupiga mswaki kwanza ni jambo la kisheria kwa mfungaji, yani akifanya hivyo basi yuko ndani ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo la kisheria kwa mfungaji. Wa mustahabun inda kulli salatin, na ni jambo lenye kupendeza kila wakati wa swala, kwa maana inapendeza kila wakati wa swala fulani mtu apige mswaki, atasawak. Wa inda kulli wudhu'in, na inapendeza pia wakati wa kila udhu, ai wakati wa kuchukua udhu, ai kutawadha, basi yapendeza pia.
Mtu kupiga mswaki. Awalan, as-siwak mashru'un lis-saimi, jambo la kwanza katika mambo ya kisheria ni kupiga mswaki. Mashru'un lis-saimi ni jambo la kisheria kwa mfungaji. Wa mustahabun inda kulli salatin, na ni jambo lenye kupendeza kila wakati wa swala, inapendeza hivyo. Wa inda kulli wudhu'in, na ni jambo la pendeza kila wakati wa kuchukua udhu, ai kila wakati wa kutawadha yapendeza pia kupiga mswaki. Lima thabata fi sahih min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Sheikh anasema kwa ile hadithi iliyothibiti katika sahih, lima thabata fi sahih, kwa ile hadithi iliyothibiti katika sahih, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, katika ile hadithi ya Abi Huraira Allah amuiradhi. Kushahidiwa hilo ni ile hadithi iliyothibiti katika sahih, iko ndani ya Sahihu al-Bukhari, kadhalika iko hadithi katika Sahihi Muslim, katika hadithi ya sahabiyun jalil Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, أبوكيا يعني أبي هريرة أبوكيا kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika yeye kasema. Anapokea Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kasema, laula an ashqa ala ummati au ala an-nas la amartuhum bisiwak ma'a kulli salatin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laula an ashqa ala ummati, lau kama si, lau si kuwapa tabu umma wangu, laula, lau si an ashqa ala ummati, kuwapa tabu na mashaka umma wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laula an ashqa ala ummati au ala nnas, lau si kama kuwapa mashaka, lau kama si kuwapa tabu na mashaka juu ya umma wangu, au ala nnas, au kwa watu. Laula an ashqa ala ummati au ala nnas, lau kama si kuwapa mashaka na tabu juu ya umma wangu na kwa watu, yani lau kama si kuwapa tabu watu, la amartuhum bisiwak, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki, maa kulli salatin, pamoja na kila swala ningewaamrisha wao. La amartuhum bisiwak, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki, maa kulli salatin, pamoja na kila swala, yani kila swala wapige mswaki. Lakini Mtume alayhi salam kaona kwamba atawatia mashaka, atawapa tabu watu wake, na ni kweli ingekuwa tabu, kwa sababu fikiria tu, lau kama wewe ni msafiri hujatembea na mswaki hapo ulipo katika safari yako, halafu muda wa swala umefika, kama ingekuwa ni amri ya Mtume alayhi salam, ungewajibika wewe kwenda kutafuta mswaki uliko, imma madukani, imma, ili mradi utekeleze amri ya Mtume alayhi salam. Lakini yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona atawatia mashaka, atawapa uzito, atawapa tabu umma wake lau kama akiamrisha hilo. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine ya hadithi hii, wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine ya hadithi hii, laula an ashqa ala ummati, Lau kama si kuwapa tabu umma wangu. Katika lafzi nyingine imekuja laula an ashuqqa ala ummati, lau kama si kuwapa mashaka, kuwapa tabu umma wangu, la amartuhum bisiwak inda kulli wudhu'in, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki wakati wa kila udhu, yani kila wanapochukua udhu basi ningewaamrisha wao wapige mswaki. Hadithi ya kwanza hapo imekuja ma kulli salatin, na hiyo lafdhi ya pili hapo imekuja inda kulli wudhu'in, kwa maana Mtume alayhi salam alichokiona lau kama taamrisha jambo hilo basi ni kuwatia mashaka umma wake, kuwapa tabu umma wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye huruma mno kwa umma wake, kwa hivyo akaacha kuamrisha kwa kuhofia hilo tu la kuwa itakuwa tabu juu ya umma wake. Qala Ibn Khuzaimah fi sahihi, anasema al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake. Qala Ibn Khuzaimah fi sahihi, kasema al-Imam Ibn Khuzaimah katika sahihi yake, walam yastathni muftiran duna saimin, wala Mtume alayhi salam hakuvua na kumuondoa yule asiyefunga kinyume na mfungaji. Yani pale aliposema ningeliwaamrisha wao, yani huo umma wake angeuamrisha yeye. Pale aliposema la amartuhum, ningeliwaamrisha wao, yani umma wake, hakuvua Mtume alayhi salam yule asiyefunga na yule aliyefunga. Amezungumza lugha ya jumla. Al-Imam Ibn Khuzaimah anasema walam yastathni, wala hakuvua Mtume alayhi salam kumvua muftiran, yule asiyefunga, duna saimin, kinyume na yule aliyefunga. Kwa maana lafdhi ya umma wake anaingia aliyefunga na asiyefunga, angeliwaamrisha wote. Na wala Mtume alayhi salam hakumvua mfungaji hapo. Walam yastathni muftira, wala Mtume alayhi salam hakumvua katika maneno yake yule aliyefungua, yani asiyefunga, duna saimin, kinyume na yule aliyefunga. Kwa maana amewajumuisha wote katika lafdhi ya umma wake. La amartuhum bisiwak, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki. Kwa maana angemuamrisha aliyefunga na asiyefunga katika umma wake, lakini amehofia mashaka tu. Qala wa akhraja at-Tirmidhi wa Abu Daud wa Ahmad an Amir bin Rabi'a qala, na ameitoa hiyo hadithi hapo, ameitoa hiyo hadithi al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika al-Imam Abu Daud na al-Imam Ahmad kutoka kwa Amir bin Rabi'a. Qal, anasema, yani Amir bin Rabi'a anasema maneno yafuatayo katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam at-Tirmidhi, al-Imam Abu Daud na al-Imam Ahmad. An Amir bin Rabi'a, wanapokea kutoka kwa Amir ibn Rabi'a qal, anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ma la yuhsi yatasawwaq wa huwa saimun, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa idadi Zisizohesabika, zisizodhibitika. Yatasawak, akipiga mswaki, wa huwa saimun, naye amefunga. Anasimulia Amir bin Rabi'a qal, kwa kusema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma la yuhsi, mara zisizodhibitika, yani kwa maana mara nyingi hazihesabiki hizo, maana yake ni mara nyingi. Yatasawak, akipiga mswaki Mtume alayhi salam, wa huwa saimun, naye amefunga. Kwa maana Amir bin Rabi'a amemuona Mtume alayhi salam mara nyingi, mara ambazo hawezi kuzidhibiti yeye. Kamuona Mtume alayhi salam akipiga mswaki, naye Mtume alayhi salam amefunga. Kwa hivyo ni jambo la kisheria. Naam, anasema wa fi sanadihi Asim bin Ubaidillah ibn Asim ibn Umar bin al-Khattabi. Na katika isnadi ya hadithi hii, katika ile cheni silsila, wa fi sanadihi, na katika isnadi yake, ile cheni ya hadithi hii, ile njia iliyokujia hadithi hii, Asim bin Ubaidillah, yuko bwana mmoja akiitwa Asim ibn Ubaidillah ibn Asim ibn Umar bin al-Khattabi. Kuna bwana mmoja huyo dha'afahu al-Bukhari wa Ibn Ma'in wa ghayru wahidin, huyo bwana amedhoofishwa, kwa maana huyo bwana ni dhaifu. Katika isnadi yuko huyo bwana Asim bin Ubaidillah, huyo bwana amedhoofishwa na al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Ibn Ma'in, na asiyekuwa mmoja katika ahlul ilm wamemdhoofisha huyo bwana, kwa maana ni dhaifu. Haya ni mambo ya fani za hadithi sasa. Dha'afahu al-Bukhari, amedhoofishwa huyo bwana, yani Asim bin Ubaidillah amedhoofishwa huyo na al-Imam al-Bukhari wa Ibn Ma'in, na vile vile al-Imam Ibn Ma'in wa ghairu wahidin, na asiyekuwa mmoja katika ahlul ilm wamemdhoofisha huyo. Lakin qala at-Tirmidhi, lakini al-Imam at-Tirmidhi anasema, lakin qala at-Tirmidhi, lakini al-Imam at-Tirmidhi kasema, wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, na ahlul ilmi wanafanyia kazi hilo la kuwa mswaki ni jambo la kisheria. Wal amalu ala hadha inda ahli ilm, na ahlul ilmi wanafanyia kazi hilo kuwa mfungaji anapiga mswaki na ni jambo la kisheria. La yarawna bisiwak lisaimi ba'sa, hawaoni ahlul ilmi kupiga mswaki kwa mfungaji hawaoni ubaya. La yarawna bisiwak, hawaoni ahlul ilmi kupiga mswaki lisaim, kwa mfungaji, ba'san, hawaoni ubaya wao, kwa maana ni jambo la kisheria. Hata kama hadithi hii iliyozungumzwa hapo yuko bwana mmoja amedhoofishwa, lakini ahlul ilm wanalifanyia kazi hilo kuwa ni jambo la kisheria kupiga mswaki kwa mfungaji, hasa hasa ukizingatia zile hadithi za mwanzo tulizozisoma katika nukta hii. La yarawna bisiwaki lisaimi ba'sa, hawaoni ahlul ilmi kupiga mswaki kwa mfungaji ubaya, hawaoni ubaya ahlul ilmi kupiga mswaki kwa mfungaji. Awwala an-nahar wala akhirahu, ni mamoja mwanzo wa mchana Wala ule mwisho wake mchana, yani jioni, hawaoni ubaya. Yani mamoja huo mswaki utaupiga mwanzo wa mchana au utaupiga mwisho wa mchana kwa maana ya jioni, Hawaoni ubaya ahlul ilm. Awwala an-nahar wala akhirahu, mwanzo wa mchana wala ule mwisho wake, mwisho wa mchana yani asubuhi, wala jioni yake. Ahlul ilmi hawaoni ubaya kwa mtu kupiga mswaki asubuhi na jioni yake au jioni yake pia, hawaoni ubaya hilo. Sheikh akaendelea kusema hapo, anasema fasawab, basi sawabu na ile sawa. Fasawab annahu yushra'u as-siwak fi awwal an-nahar wa akhirahu, fi awwal an-nahar wa akhirihi. Sheikh anasema na usawa kabisa, annahu yushra, hakika mambo yalivyo ni jambo la kisheria. Fasawabu annahu yushra, hakika usawa ulivyo ni jambo la kisheria. Asiwak, kupiga mswaki, fi awwali nahar wa akhirihi, mwanzo wa mchana na mwisho wake, ni jambo la sawa kabisa mtu kupiga mswaki kwa mfungaji. Qala fasawabu annahu yushra, lililo sawa na sawab, hakika mambo yalivyo ni jambo la kisheria. Ni jambo la kisheria kabisa. Asiwak fi awwali nahari wa akhirihi, kupiga mswaki mwanzo wa mchana na mwisho wake ni jambo la kisheria kabisa. Walakin bishartin, lakini kwa sharti. Walakin bishartin, lakini kwa sharti. Huko kupiga mswaki huko huo mwanzo wa mchana au mwisho wa mchana kwa maana ya jioni, huko kupiga mswaki kwa sharti. Sharti gani hilo? Shaka anasema an yakuna siwaku la yatafattat, uwe ule mswaki hauchenguki chenguki, kama vile mswaki wa mti. Kwa unapigia mswaki wa mti, sasa wakati unapiga kuna vile vichembe chembe vya mti ambavyo vinabakia mdomoni. Sheikh anasema walakin bishartin, lakini kwa sharti lifuatalo, an yakuna siwaku, uwe ule mswaki ule, la yatafattat, hauchenguki chenguki, yani kwa maana haumeguki meguki vile vipande vile vya mswaki, zile chembe chembe zile, hasa hasa mswaki wa mti kwa hivyo mara nyingi. Wala yadhhabu alfatat, wala visiende vile vipande vipande vile vilivyochenguka chenguka kwenye mswaki, ila alhalqi, visiende mpaka kooni. Wala yadhhabu alfatat, wala visiende vile vipande vipande vile, ila alhalqi, kooni, visiende huko. Hilo ndilo sharti Sheikh anasema. Sharti la kupiga mswaki, zingatia hilo, hasa hasa mswaki ukiwa wa mti, kuna vile vichembe vichembe vile vya ule mti unaopigia huo mti wa mswaki visimeguke meguke, alafu vikaenda katika koo lako wewe, isiwe hivyo. Wakadhalika alla yakuna qawiyan yajrahu litha. Sheikh anasema hivyo hivyo huo mswaki, wakadhalika, na hivyo hivyo, Alla yakuna qawiyan, usiwe huo mswaki ni mgumu. Yajrahu litha, ukawa unatia jeraha fizi, ukawa mswaki wako we ni mgumu, ukipiga hivi unajeruhi, unaacha jeraha, unatia jeraha katika ile fizi. Isiwe hivyo. Yajrahu litha, ambao utajeruhi ukatia jeraha fizi, yani unapiga kwa ule ugumu ukatia jeraha kwenye fizi. Wa alla yakuna fihi shay'un akhar, wala isiwe katika huo mswaki kuna kitu kingine. Wa alla yakuna fihi shay'un akhar, wala isiwe katika huo mswaki kuna kitu kingine. Mimma tadhuhu nnas, katika vile vinavyowekwa na watu, kitu kingine au vitu vingine vile vinavyowekwa na watu. Liyu'tiyahu ta'ama, ili wapate utamu wakati wa kupiga mswaki. Wa alla yakuna fihi, na wala isiwe katika huo mswaki shay'un akhar, usiwe na kitu kingine. Mimma tadhuhu nnas, katika vile vinavyowekwa na watu. Liyu'tiyahu ta'ama, ili apate yeye ule utamu. Yani katika huo mswaki basi isiwekwe hivi vitu vingine hivyo, kwa maelezo ya shekhe hapo. Lakini ifahamike inajuzu kupiga mswaki na dawa ya mswaki inajuzu. Ile majun, ile dawa ya mswaki ile, utapiga mswaki na dawa ile ya mswaki inajuzu. Ukiangalia fatawa za ahlul ilmi ni jambo jaiz, ila tu uwe makini usije ukameza yale mate yale. Hilo ni jambo la kwanza miongoni mwa mambo ya kisheria kwa mfungaji. Thaniyan, jambo la pili. Thaniyan, jambo la pili, Sheikh anasema anna man raa man yaakul au yashrabu fi nahari ramadana nasiyan wa huwa saimun wajaba alayhi i'lamuhu. Thaniyan, nambari mbili katika mambo ya kisheria, anna man raa man yaakul, hakika atakayemuona yule anayekula, yani wewe ukamuona mwenzio ala mchana wa Ramadhani, au yashrabu fi nahari Ramadhana, au anakunywa katika mchana wa Ramadhani, nasiyan, hali ya kuwa amesahau, wa huwa saimun, naye amefunga. Jambo la pili katika mambo ya kisheria, anna man raa man yaakul, hakika atakayemuona yule anayekula, au yashrab, au anakunywa, fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, nasiyan, hali ya kuwa amesahau, yani anakula anakunywa mchana wa Ramadhani hali ya kuwa amesahau, wa huwa saimun, naye amefunga. Ule usahaulifu tu ndio uliomfanya ale na anywe. Sheikh anasema atakayemuona huyo, wajaba alayhi i'lamuhu, ni wajibu juu yake kumjulisha, amwambie, amkumbushe, bwana umefunga wewe. Wajaba alayhi i'lamuhu, ni wajibu juu yake yule aliyeona, ni wajibu juu yake amjulishe yule anayekula na anayekunywa hali ya kuwa amefunga mchana wa Ramadhani. Qala wajaba alayhi i'lamuhu, ni wajibu juu yake huyu aliyeona huyu, ni wajibu juu yake amjulishe, amfahamishe. Wala yajuzu lahu sukut anhu, wala haijuzu kwake yeye kunyamazia hilo, haijuzu. Huyu aliyeona huyu ajua kabisa mwenzie Amesahau na anamuona anakula au anakunywa, basi haijuzu kwake yeye kunyamazia. Wala yajuzu lahu, wala haijuzu kwake huyu aliyeona, assukutu anhu, kumnyamazia haijuzu. Kama ya'taqiduhu ba'dhu al-amma, kama wanavyoitikadi hivyo baadhi ya wale awamu. Yani kuna baadhi ya watu anaona kabisa mtu anakula huyu mchana wa Ramadhani au anakunywa na anajua amesahau, basi amwacha hivyo hivyo, wala hamkumbushi kwamba bana umefunga wewe. Wanaitikadi hivyo kwamba mwache, kwani huyu amelishwa na Allah na amenyweshwa na Allah, mwache anywe na ale. Kama ya'taqiduhu ba'dhu al-amma, kama wanavyoitikadi hivyo baadhi ya awamu. Wale watu awamu ni wale watu wasiojishughulisha na mambo ya kiilmu. Sheikh anasema lianna hadha min al-amri bil ma'rufi wan-nahyi 'anil munkar, kwa sababu jambo hili la kumkumbusha hili ni katika mlango ule ule wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Lianna hadha, hakika jambo hilo la kumkumbusha yule aliyesahau, min al-amri bil ma'ruf, ni katika kuamrisha mema, wanahyi 'anil munkar, na kukataza maovu, kukataza ovu. Lianna al-akla wash-shurba, kwa sababu kula na kunywa, min as-saim, kwa mfungaji. Lianna al-akla wash-shurba, hakika kula na kunywa, min as-saimi, kwa mfungaji, fi nahari ramadhana munkar, katika mchana wa Ramadhani ni jambo baya. Shaka anasema lianna al-akla wash-shurba, hakika kule kula na kunywa, min as-saimi, kwa mfungaji, fi nahari ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, munkarun, ni jambo ovu kabisa, jambo baya. Lakinna annasi, lakini yule aliyesahau, ma'dhurun, yeye amepewa udhuru kwa kusahau kwake. Lakinna annasi, lakini yule aliyesahau, ma'dhurun, amepewa udhuru yeye. Fawajaba ilamuhu, basi ni wajib kumjulisha, ukamkumbusha. Fawajaba ilamuhu, basi ni wajib kumjulisha mtu huyo. Walianna hadha, na hakika jambo hili la wewe kumjulisha yule aliyesahau akala mchana wa Ramadhani au akanywa. Walianna hadha, na hakika jambo hili, min at-taawuni ala albirri wattaqwa, ni katika kule kusaidiana katika wema na uchamungu. Hilo jambo la wewe kumkumbusha, kumjulisha kwamba bwana umefunga wewe, hilo jambo ni katika kusaidiana huko, ni katika kusaidiana katika wema na uchamungu. Kwa hivyo haifai mtu kumwacha, aona mtu anakula amesahau yeye, alafu mtu akamwacha. Atakiwa amkumbushe, ndio sawa. Kwanza, jambo la kula mchana wa Ramadhani kwa mtu aliyefunga ni jambo baya. Yeye sema tu amesahau, ni maadhur, kwa hiyo atakiwa akumbushwe. Lakini pili, hili jambo la kumkumbusha yeye na kumjulisha yeye pia ni katika kusaidiana katika ule wema na uchamungu. Nadhani tuko pamoja hapo. Haya, tuanzeni nukta nyingine kidogo hapo. Fungueni ukurasa, tuendeleeni kidogo hapo. Tukifungua ukurasa hapo, tunakuta maneno ya shekhe yasemayo ahkamu siyam. Ahkamu siyam,
Ma'a damil kharij, hukumu za funga pamoja na damu yenye kutoka. Yani yule mfungaji akiwa au ikiwa anatokwa na damu, nini hukumu katika saumu yake? Ahkamu siyami, hukumu za funga, ma'a damil kharij, pamoja na damu itokayo, damu yenye kutoka. Hiyo ndiyo unwani Sheikh akatuwekea hapo. Kisha Sheikh akasema ad-damu al-kharij min al-insani ala anwa', damu itokayo kwa mwanadamu iko ya sampuli nyingi, iko ya aina nyingi kabisa. Ad-damu al-khariju min al-insani ala anwa'in, damu itokayo kwa mwanadamu iko ya aina nyingi, ziko za aina nyingi, ziko sampuli tofauti tofauti ya damu zinazotoka kwa mwanadamu. Kwa vile vile hukumu zake lazima ziwe tofauti. Tuelewana eh? Ne. Awalan, Sheikh anasema aina ya kwanza ya damu, damu ruafi. Kuna ile damu itokayo puani, arruafi. Aina ya kwanza ya damu Sheikh anaanza kuzitaja hapo. Damu arruaf ni ile damu itokayo puani, na hii mara nyingi inatoka katika pua. Ima mtu anaweza akajigonga puani huku ikatoka hiyo damu, awil jarahat, au damu ya majeraha, kajeruhiwa mtu akatoka damu. Awil jarahat, au damu ya majeraha. Wa damu ad-dummal, inasomwa hivyo bidhammi dal almushaddada. Wa damu ad-dummal, na damu ya ad-dummal ni vile vijipu, vile jipu ukakamua ukatoka usaha umechanganyika na damu, au ikatoka damu, au ukakamua ukaanza usaha lakini ukamalizikia damu. Wa damu ad-dummal, na damu ya majipu, yani itokayo katika majipu. Wa nahwi dhalik, na mfano wa damu hizo. Wa nahwi dhalika, na mfano wa damu hizo. Fahadha la yuathiru fi sawmi, fahadha la yuathiru fi sawm, damu hizi haziathiri chochote katika funga. Yani jalia wewe umefunga kutoka damu ya pua, au umepata jeraha ikatoka damu, au umekamua jipu ikatoka damu, damu hizi na mfano wake, Sheikh anasema haziathiri chochote katika funga. Bali saumu sahih, bali saumu ya mtu huyu ni sahihi. Bali saumu sahihun, bali saumu ni sahihi, kwa maana damu hizi zotajwa hapo juu haziathiri, hazina athari ya chochote katika funga ya mtu, saumu yake ni sahihi. Thaniyan, aina ya pili ya damu. Thaniyan, aina ya pili ya damu, damul istihadha min almar'ati, damu ya ugonjwa kwa mwanamke. Istihadha yani ile damu ya ugonjwa yenyewe inaendelea kutoka tu, wala haina kipimo na hadi maalum kwamba zikifika siku fulani itakata. La, ni mgonjwa huyo,
Thaniyan, aina ya pili ya damu, damul istihadha, damu ya ugonjwa, min almar'ati, kwa mwanamke, yani akatokwa na ile damu ya ugonjwa. Shekhe anasema la yuathiru fi sawm, haiathiri chochote katika funga. Hii damu siyo damu ya ada kwa maana ya haidh, wala siyo damu ya nifasi. Damu hii ya istihadha, Sheikh anasema kwa mwanamke haiathiri chochote. Damu hii ya ugonjwa hii haiathiri chochote katika saumu yake. Tuelewana eh? Sheikh anaendelea kusema bal saumuha sahihun ma khurujihi, bali saumu ya mwanamke huyu ni sahihi pamoja na kutoka kwake damu hiyo. Sheikh anasema kuhusiana na damu ya istihadha kwa mwanamke, damu ya ugonjwa hiyo ambayo haiathiri chochote katika funga, Sheikh anasema bal saumuhu sahihun, bali saumu yake mwanamke huyo ni sahihi, ma khurujihi, pamoja na kutoka damu hiyo, yani huku inatoka na huku amefunga, na saumu yake ni sahihi. Sheikh anasema kama la tumna'u as-sala wat-tawaf bilbait, kama vile ilivyo damu hiyo haimzuii mwanamke kuswali, damu ya istihadha damu ya ugonjwa hiyo, kama vile ilivyo haimzuii mwanamke kuswali na kufanya tawafu katika Al-Kaaba pale, haimzuii mwanamke damu hiyo kuswali na kufanya tawafu katika Al-Kaaba. Al-Baitu hapo kwa maana Al-Kaaba hapo haimzuii, kwa maana pamoja na kutoka damu hiyo ataendelea kuswali kawaida, na kama ameenda kufanya umra huko au haji atafanya tawafu katika Al-Kaaba pale kawaida kabisa. Wa kama la yumna'u zawjuha minha, na kama vile ilivyo damu hiyo haimzuii mumewe kwa mke huyo, haimzuii chochote mumewe. Lakini hapa tuzungumzia damu ya istihadha, tuelewane eh? Damu ya ugonjwa. Wa kama la yumnau zawjuha minha, na kama vile ambavyo damu hiyo haimzuii mumewe kwa mwanamke huyo, haimzuii chochote. Liannahu la dhabita lahu, kwani hakika damu hiyo haina kidhibiti, yenyewe yatoka tu. Huwezi kusema baada ya siku 5, baada ya siku 10, baada ya sitakata, la, huyu ni mgonjwa. Liannahu la dhabita lahu, hakika mambo yalivyo damu hiyo haina kidhibiti Basi ikikoma, ikifika mwisho ndio imefika, lakini kukaa na kuwa inadhibitika kwamba kwa muda wa siku 15, muda wa siku 7 au mfano wake itakata, la, hii ni damu ya ugonjwa. Sheikh anasema wa huwa mustamirun, nayo hiyo damu ya ugonjwa ni yenye kuendelea kutoka. Wa huwa mustamirun, nayo ni yenye kuendelea kutoka hiyo damu ya ugonjwa ya istihadha. Fahuwa karruafi, nayo hiyo damu hiyo ya ugonjwa hiyo ni kama damu ile itokayo puani. Waljarahat, na ile damu itokayo ya majeraha ile. Hiyo damu ya ugonjwa ni kama vile damu ya puani ile itokayo puani na ile damu ya majeraha inayotoka katika majeraha. Yani hukumu yake damu hii ya istihadha, hukumu yake ni kama vile damu ya kutoka puani, haizuii chochote. Au ile damu itokayo katika jeraha haizuii chochote, ndiyo hukumu yake hiyo. Tuko pamoja hapo? Sheikh anasema wala dalil yadullu ala man'iha min hadhihi alibadat ma'ahu, Wala hakuna dalili yenye kujulisha kumzuia mwanamke huyo katika hizi ibada pamoja na kutoka damu hiyo. Wala dalili, wala hakuna dalili yadullu ala man'iha, inayojulisha kumzuia mwanamke huyo min hadhihi alibadati ma'ahu, pamoja na hizi katika hizi ibada pamoja na damu hiyo inatoka. Yani hakuna dalili ya kumzuia mwanamke huyo katika kufanya ibada pamoja na kwamba hiyo damu inatoka. Hakuna dalili ya kumzuia mwanamke huyo, kwa maana itaendelea kutoka hiyo damu ya istihadha hali ya kuwa anaendelea na ibada zake. Hakuna dalili ya kumzuia mwanamke huyo ikiwa anatokwa na damu hiyo, hakuna dalili. Wala hakuna dalili ya kumzuia kufanya ibada ikiwa damu hiyo inatoka. Kama dalla an-nassu ala man'iha min hadhihi al-ibadat wal ashya ma'a al-haidh wan-nifas. Kama dalla an-nassu, kama zilivyojulisha dalili, ala man'iha, juu ya kumzuia huyo mwanamke. Kama dalla an-nassu, kama zilivyojulisha dalili, ala man'iha, juu ya kumzuia huyo mwanamke, min hadhihi alibadati wal ashya, kumzuia mwanamke huyo katika hizi ibada na vitu vingine, ikiwemo amezuiliwa yeye kukutana na mumewe na kufanya ibada ma'al haidhi wan nifas, pamoja mwanamke huyo akiwa na haidh na akiwa na damu ya nifasi. Dalili zimejulisha wazi juu ya kumzuia mwanamke huyo katika kuzifanya ibada na kufanya vitu vingine kama vile kukutana na mumewe, pamoja na damu hiyo inatoka, damu ya haidh au damu ya nifasi. Dalili zimejulisha wazi kuwa huyu atazuilika kufanya ibada, hatofanya ibada. Lakini hakuna dalili ya kumzuia mwanamke akiwa anatokwa na damu ya ugonjwa, hakuna dalili ya kumzuia kufanya ibada na vitu vingine, kwa sababu hukumu ya damu ya ugonjwa ni kama vile hukumu ya damu itokayo puani na damu ya jeraha. Tuelewana eh? Haya, wacha nirudie kidogo. Wala dalil yadullu ala man'iha min hadhihi alibadat ma'ahu, wala hakuna dalili inayojulisha kumzuia mwanamke huyo min hadhihi alibadat, katika hizi ibadat, ma'ahu, pamoja ya kuwa damu ya istihadha inatoka. Yani hakuna dalili ya kumzuia mwanamke kufanya ibada pamoja na hiyo damu ya istihadha inatoka, damu ya ugonjwa inatoka, hakuna dalili ya kumzuia. Kama dalla an-nas, kama zilivyojulisha dalili, ala man'iha, juu ya kumzuia huyo mwanamke, min hadhihi alibadati wal ashya, kumzuia kufanya hizi ibadat na kufanya mambo mengine ikiwemo kukutana na mumewe, maa alhaidhi wan nifas. Dalili zimejulisha hivyo. Mwanamke akiwa na hedhi, akiwa katika ada na akiwa na damu ya uzazi, basi asifanye ibada wala asikutane na mumewe. Dalili zinajulisha hivyo. Ama damu ya istihadha, damu ya ugonjwa, hakuna dalili yoyote inayojulisha kumzuia mwanamke huyo kufanya ibadati na kukutana na mumewe, hakuna dalili hiyo. Nadhani hapo tuko pamoja. Sasa kwa leo tutasimama hapa katika jambo la pili katika aina ya zile damu. Tumeona damu aina ya kwanza ni zile damu kama vile damu ya pua, damu ya kwenye majeraha na damu ya pua tumesema.
Na damu ya majeraha tumetafsiri hapo tukasema ad-dummal, tukasema damu ya nini? Ya kwenye majipu. Ha? Hizi aina hii haiathiri chochote katika jambo la saumu. Kadhalika damu ya istihadha kwa mwanamke vile vile haiathiri chochote katika jambo la saumu. Biidhnillahi alkarim tutakuja kuendelea nukta ya tatu katika kuyaona haya yanayohusiana na damu zile ambazo zina athari katika saumu na zile damu ambazo hazina athari yoyote katika saumu. Kwa leo tusimameni hapa. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira walhamdulillah.